Na siha, kuhusiana na afya ambayo tutakuwa tukiangazia hapa studioni na mgeni wangu nitakuwa namtambulisha sasa hivi upate kumjua ni nani. Tutakuwa tukiangazia masuala ya siha na kazi, siha ya wafanyikazi. Unapokuwa kazini ni masuala gani ambayo unahakikisha kwamba unazingatia ili afya yako iwe nzuri na hata baada ya kazi. Kwa hivyo mgeni wangu studioni ni Daktari Musa Nyandusi ambaye ni mkurugenzi wa siha katika ajira kutoka Wizara ya Leba. Karibu sana. Na tunapozungumzia siha katika ajira ni ile ambao kwa kimombo mnasema ni occupational therapy, occupational safety, yote hayo.
Asante sana. Safety and health. Occupational safety and health. Yes, asante.
Naam. Kwa hivyo ni swala ambalo nadhani sio Wakenya wengi ambao hujihusisha nalo sana. Kwa kifupi tu unaweza kusema kwamba hili linajihusisha na masuala kama gani, pengine lina tofauti gani na ile wanasema kazi ya counseling ama kupewa ushauri, kuna tofauti gani kati ya mawili?
Kuna tofauti kubwa sana. Ile tunaita kitengo cha Directorate Occupational Safety and Health, yaani kitengo cha usalama na afya kazini haswa, kinahusika na kuhakikisha mfanyikazi hapati ugonjwa ama hapati majeraha anapokuwa kazini. Na mikakati yote na sheria zilizowekwa zinalingana na kuhakikisha kwamba mtu vile alivyokuja, akimaliza kazi asiwe na magonjwa ama majeraha ama maradhi yoyote yenye yanalingana na kazi anayoifanya. Kwa hivyo sheria inahitaji mfanyikazi awe alindwe, na mikakati iwekwe kuhakikisha kwamba asipate majeraha, asipate magonjwa na wala asipate maradhi. Na akiyapata maradhi, kuna sheria pia ambayo inahakikisha kwamba akipata maradhi ama majeraha anapata kudhaminiwa, kutibiwa, ili arejelee kazini.
Na unajua unasema kwamba wanahakikisha kwamba wanakinga wasipate, lakini wanasema ajali haina kinga. Kwa hivyo ikitokea kuna mikakati ya kushughulikia.
Kuna mikakati ya kushughulikia.
Pengine hata kabla ya kufika hapo, kwa tajriba ulionayo katika masuala haya, pengine ni matatizo ama ni majeraha ya aina gani ambayo hutokea mara kwa mara wafanyikazi wanapokuwa kazini?
Labda kwanza ningependa kuambia watazamaji kwamba hii sheria ya kulinda, kuhakikisha usalama kazini kwa wafanyikazi ilifuata sheria nyingine yenye ilikuwa inaangalia haswa kwenye factory zetu. Lakini kwa vile ukweli ni kwamba maradhi, magonjwa hutokea kwa kazi aina tofauti, basi kazi zote zikajumuishwa ndani ya hii sheria. Kwa hivyo mahali popote mahali mtu anafanya kazi inajulikana kwamba kuna majeraha mtu anaweza akapata, kuna maradhi mtu anaweza akapata, kuna magonjwa mtu anaweza akapata. Na sasa ile sheria sasa ikabadilishwa mwaka wa 2007 ikawa kwamba inajumuisha mahali pote pa kazi. Na katika hii sheria kwa kimombo tunaita Occupational Safety and Health Act, ilianzia mwaka wa 2007. Na wakati huo huo sheria nyingine ya kuwapatia ridhaa wafanyikazi ambao watapata kuumia kule ambako hawezi wakarudisha function ya sehemu zao za mwili, kuna sheria inaitwa Work Injury Benefits Act. Sheria hizi ni kama sheria mapacha. Moja inahakikisha kwamba mtu haumii, na ya pili inahakikisha kwamba mtu akiumia ama akipata maradhi mtafanyaje ili arudi kazini na awe mtu mwenye maana kwenye jamii.
Naam, na ningependa sana uligusie hilo swala la ni madhara gani ambayo hutokea sana sana, pengine ni ya majeraha ya aina gani ambayo hutokea sana sana.
Kulingana na ILO, International Labour Organization, ambayo kwamba ilitusaidia sana wakati tulikuwa tunatengeneza hizi sheria, kuna magonjwa ambayo tumeyaandika kwenye hizi sheria mbili, kwenye schedule tunaita second schedule. Na hayo magonjwa, kuna magonjwa yenye yanatokana na exposure kwa kemikali fulani. Kuna magonjwa ambayo ni maambukizi. Kwa mfano, ukiwa wewe ni mtu unayefanya kazi kwenye hospitali ama kwenye mahabara, mahali utashikana na sampuli za kibiolojia, biological samples, na ukipata shida kama ugonjwa wa kifua kikuu, ukipata ugonjwa wa ukimwi kwa wakati unapokuwa kazini, ukipata ugonjwa wa hepatitis B, ziko kwa ile schedule kama infections.
Kadhalika kuna infections, kuna magonjwa mengine. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unafanya kazi mahali pa kushikana na nyama upate ule ugonjwa wa anthrax, pia zile ziko kwenye ile schedule. Kadhalika kuna hata saratani zenye mtu anapata akiwa kazini na zile pia ziko kwenye ile list ya occupational diseases. Kuna saratani ya squamous cell ya ngozi ikiwa unafanya kazi kwenye nini za petroli. Kuna saratani ya mapafu inaitwa mesothelioma ambayo ukiipata ikiwa unafanya kazi kwenye asbestos, ile kemikali tunaita asbestos pia iko pale. Kwa hivyo kuna list ambayo iliyoko, lakini ile list kwa kweli haiwezi ikakuwa exhaustive sababu magonjwa ni mengi.
Na mengine yanatokea hayajulikani. Kwa mfano tumeona baadhi ya wahudumu wa afya wakipata COVID-19 wanapokuwa kuwashughulikia wagonjwa.
Kweli kabisa.
Mtu kama huyo sana huwa anafadhiliwa vipi ama analipwa fidia kivipi? Ni hela ama ni matibabu tu?
Ile sheria vile na vile ilivyotungwa, ile Work Injury Benefits Act, ile sheria ambayo pia tunaifanyia, tunaiadminister ile sheria inaanza ukipata ule ugonjwa na iwe kwamba ule ugonjwa ulipatikana wakati uko kazini, ile tunaita occupational exposure, mwajiri wako kwanza ana duty ya kufanya nini? Ya kuhakikisha unatibiwa. Na unapotibiwa, bora iwe ni kitu kilipatikana katika kazini, hautakiwi kukoseshwa mshahara wako. Kwa hivyo kwa ule wakati unatibiwa, mshahara wako lazima uwe. Hiyo ndio compensation ya kwanza, tunaita temporary disability. Ukiwa pale unapata matibabu, umejeruhiwa, unapata matibabu, lazima mshahara wako upate. Kitu cha pili inasema kwamba lazima uwe rehabilitated, uweze kurudi kazini. Na kitu cha tatu, ikiwa kwa bahati mbaya utafariki ama upate madhara ambayo mwili wako hautaweza kurudia vile ulivyo, in other words upate tunaita disability, pia unakuwa compensated. Swali ambayo umeuliza lizuri kabisa ni lile kwamba kwa maradhi kama haya ya COVID-19 ambayo kwamba mtu anaweza akayapata mahali popote. Unaweza ukayapata saa zile unasafiri, unaweza ukayapata wakati uko nyumbani, unaweza ukayapata ukienda supermarket, ambayo kwamba si lazima haswa iwe uliipata ukiwa wapi, ukiwa kazini. Sheria pia vile ilivyotungwa inasema kwamba ile list ya maradhi na magonjwa iliyopewa sio exhaustive. Maradhi mengine yoyote ikiwa utayapata na ionyeshwe kwamba uliyapata wakati unapokuwa kazini, pia yanakuwa recognized. Ule ugumu na challenge mahali iko wakati mwingi ni pale ambapo lazima ufanye nini? Uonyeshe haswa niliipata kazini na hakuna mahali pengine penye nilifanya nini, niliipata. Na pale hasa ndio kizungumkuti huwa kidogo. Ndio katika hospitali zetu zote haya maradhi ambayo mtu anaweza pata ya kuambukizwa, iwe ni ukimwi, iwe ni ile hepatitis B, iwe ni tuberculosis, inakuwa ni lazima kuna protocol ya kufanya nini, ya kufanya ripoti. Unaona, ikiwa nitamtibu mtu ambaye ako na suspicious ya kuwa ako na COVID na kuwa na responsibility kwangu mimi kufanya nini, kufanya ripoti. Niseme kwamba niliona mtu fulani na ako na hii shida, na wakati huo huo unafanya ile ripoti, unataja mapema.
Au unataja mapema kabla ya naam.
Alafu ukitaja mapema, yule mgonjwa atapimwa na wewe utapimwa. Kwa hivyo ile wakati tunasema time zero, utaonyesha kwamba mimi sikuwa na hii shida. Utakuwa na ile mandatory period yenye utapatiwa matibabu, utapatiwa isolation wakati wako, na ukionyesha kwamba umepata hiyo shida kwa ule wakati, presumption inaweza fanywa kwamba uliipata kwa wakati huu. Na ikiwa sasa utapata yale maradhi kiasi ya kukufanya kwa bahati mbaya ufe ama upate disability yenye mwili haitawahi rudi vile ilivyokuwa, basi unakuwa na nini? Unakuwa na ile possibility ya kuwa compensated. Lakini hasa waona wakati mwingi hapa mahali pa kwanza ndio huwa shida.
Ndio ni shida. Na mtu akifa huwa anamlipa mmoja wa familia pengine, ama wale mnasema kimombo next of kin, wale ambao
Pia ni vizuri kusema kwamba wakati mtu anaandikwa kazi ni vizuri uwe na record zako. Na kawaida ukiona organization nyingi na hata wafanyikazi wengi wanarequire kwamba mtu waambie next of kin wangu ni nani. Na pia ni vizuri kuambia watu kwamba ni vizuri uwe unai-update, sababu wakati mwingine labda ushaoa, Wakati ulianza kazi labda ni mamako ndiye alikuwa next of kin, inakuwa vizuri useme sasa ni huyu sasa. Kama uko na watoto pia unawalist.
Unaweka pale.
Inakuwa kitu kwamba unakiinteract nacho mara kwa mara.
Naam, na kuna hilo swala ambalo umezungumzia na mengi ya maradhi ama adhari ambazo tumezungumzia kama mtu kuwa kilema, pengine kukosa sehemu ya mwili, kuwa na maradhi, ni dalili ambazo zinaonekana.
Ehe.
Na kuna zile ambazo hazionekani, pengine matatizo ya kiakili, kuna wale watu mnawaita workaholics, mtu anaenda analea na kazi hadi nyumbani, anashikwa na msongo wa mawazo, ile depression. Vitu kama hivi pia mnajihusisha navyo?
Kabisa. Wajua kuna criteria ambayo international inaitwa ICD criteria. Na ile criteria hata ukiwa na shida kwa mfano ya kimawazo, kuna vile itakuathiri kiasi vile we unavyofanya kazi yako, unafanya vitu vyako vya kawaida vinakuwa affected. Na unaona, na kuna mwingine anaweza kuwa, unaweza kuwa haswa, hii tunaiona haswa kwa wanajeshi ama watu ambao wameenda kwenye vita, alafu wakirudi nyumbani unawapata wako na kitu tunaita post traumatic stress disorder. Hapo ndio mahali unawapata wengi. Lakini post traumatic stress disorder inaweza kupatikana hata kazini. Kwa mfano umpoteze mke wako alafu unarudi kazini, ama kwa mfano uwe sexually harassed alafu sexual harassment na vitu kama hivyo. Na kuna criteria ambayo tunatumia na ni standard criteria kutoka kitengo cha WHO na ILO pia ina recognize kwamba unaweza ukamfanyia mtu makadirio ya kiafya mwili wote hata akili, na uweze kumweka kategori fulani kuonyesha kwamba amekuwa amedhurika kiasi fulani na function yake kiasi fulani, na anaweza kuwa na compensation kiasi fulani. The objective, sababu hata kwanza figo ukipoteza moja itakuwaje? Pafu ukipoteza moja itakuwaje? Jicho ukipoteza moja itakuwaje?
Na mtu kama huyo mnamsaidiaje baada ya kugundua na matatizo pengine ya kimawazo? Huwa mnamshughulikia, anafaa kushughulikiwa vipi? Na ni nyinyi mnahusika ama mnashurutisha lile shirika limemwajiri?
Kuna mambo mara mbili, eh? Sisi tunaitwa wale custodians wa ile legislation, tunaiadminister. Unaelewa? Na ikiwa pale kuna ile responsibility ya mfanyikazi na kuna responsibility ya mwajiri. Wakati mwingi ile responsibility kwa hii sheria kwa sasa inamlalia mwajiri kuhakikisha anampatia yule mfanyikazi mahali penye atafanya kazi, mahali penye atakuwa mahali penye ako na afya na mahali yako safe na healthy. Hivyo ndio vile tukisema. Kwa sasa ile responsibility iko kwa mwajiri, especially kwa mambo ya compensation.
Mwajiri
Ingawaje kwenye sheria pia kuna responsibility pia tunampatia hata mfanyikazi naye pia ahakikishe naye ana kama ikiwa mwajiri wako amesema kwamba hapa kwenye studio mtu akija lazima aje umfanye sanitization, uhakikishe ametumia mask. Pia wewe una ile responsibility kama mfanyikazi kuwa na uadilifu kwa zile processes zimewekwa za kuhakikisha kwamba uko safe, whether ni manufacturing, whether ni kwenye vitengo vya afya, whether ni kwenye studio. Mwajiri ako na responsibility zake, lakini pia mfanyikazi pia ana zake.
pia na zake. Naam, na ili tuondoke nitakupa sekunde 30 utoe tu kauli yako ya mwisho. Ni mjadala mpana, tutautafutia siku nyingine tujadili kwa kina.
Yes.
Kwa sekunde 30 pengine unaweza kusema nini kama kauli ya mwisho, pengine ushauri kwa waajiri, waajiriwa? Najua kuna changamoto nyingi katika kufuatilia kesi kama hizi.
Wosia wangu ni hivi. Huwa vizuri sana mtu akisema kwamba serikali inatakiwa inihakikishie safety na health yangu mahali nafanya kazi. Lakini ningependa kila mtu aanze akichukulia ile responsibility ianze kwake. Yeye ajiweke katikati ya uhakikisho wa safety and health yake. In other words, kwa ile lugha ya kimombo, ensuring embracing a safety and health culture starts with me. Inakuwa rahisi sasa kuifanya iwe kwenye organization nzima na kuextend kwenye society. Na pili, mtu awe kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe akiwa mahali anafanya kazi na anaona kwamba kuna kitu ambacho kinaweza mdhuru ama wadhuru wengine, aweze kuongea ili mikakati iwekwe kwenye ile mahali pa kazi Afanye nini? Ifanyiwe tofauti, sababu that's the expectation ya sheria.
Asante. Na asante sana.
Asante sana.
Huyo ni Daktari Musa Nyandusi ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya usalama na siha katika masuala ya ajira kwenye Wizara ya Leba. Shukran kwa kusema nasi, tutatafuta muda zaidi siku nyingine tuzungumzie swala hili kwa upana zaidi. Mtazamaji, tuendelea na